The hashtag out there is Ruto must go.
Kwa takribani saa 2 Jumapili jioni, Juni tarehe 30, Rais wa Kenya William Ruto alijibu maswali ya wanahabari watatu kutoka vyombo vikuu vya habari vya Kenya. Kiini cha mjadala huo ni maandamano dhidi ya serikali ambayo yametikisa nchi ya Kenya katika muda wa wiki 2 zilizopita. Jumanne Juni tarehe 25, maandamano yenye makumi ya maelfu ya watu yaligeuka kuwa umwagikaji wa damu huku polisi wakifyatua risasi angani. Takriban watu 30 waliuawa kulingana na shirika lisilo la kiserikali la Human Rights Watch. Angalau watu 22 kulingana na shirika rasmi la haki za kibinadamu. Mashirika ya kiraia yanatoa idadi kubwa zaidi ya watu 19 waliuawa. Hata hivyo, Rais William Ruto amesema uchunguzi utafanywa mara moja.
I have no blood on my hands. 19 people, to the record that I have from the security agencies, are dead. Very unfortunate. As a democracy, that should not be part of our conversation. 2.4 billion of property has been destroyed. The office of the Chief Justice has been burnt. City Hall has been burnt. Parliament has been burnt. That
Akikabiliwa na ukosoaji wa utajiri ambao umekithiri kwa utawala wake, Ruto aliahidi kupunguzwa kwa bajeti kukianzia na kusitishwa kwa ufadhili wa nyadhifa zinazopingwa kama vile nyadhifa ya mke wa rais. Kevin Sewe, Mwanzo TV.